Mtazamaji Matiya TV, karibu kusikiliza habari kutoka mataifa mbalimbali. Mimi ni Yasinta Lisu na leo tuanzie katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo tunaambiwa watu wengi wanahofiwa kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali ya barabarani jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya jana mchana. Uongozi wa jiji hilo umethibitisha kutokea kwa ajali hiyo katika mzunguko wa barabara ya kwenda Chuo Kikuu cha Kinshasa na inahofiwa kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha itaongezeka. Ripoti za awali zinasema kwamba watu zaidi ya 40 ndio waliopoteza maisha kufikia jana jioni. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kwamba ajali ilitokea katika eneo la Nigaba baada ya lori lilokuwa limebeba mawe kugonga magari yaliyokuwa na abiria, pikipiki na watu waliokuwa wanatembea kwa miguu. Mmoja kati ya mashuhuda hao, Joseph Enenge, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kinshasa, amesema kwamba breki za lori hilo zilikatika kabla ya kupoteza mwelekeo na kugonga magari hayo. Na huko nchini Burundi, chama kikuu cha upinzani nchini Burundi cha CNL kimemteua kiongozi wake Agathon Rwasa kupeperusha bendera chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Mei mwaka huu. Uamuzi huo umefanywa na wajumbe wa chama hicho wakati wa mkutano mkuu wa chama cha CNL uliofanyika siku ya jana Jumapili jijini Bujumbura. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 56 alianza kupata umaarufu wa kisiasa mnamo mwaka 2008 baada ya kurejea nyumbani zaidi ya miaka 20 kujificha msituni wakati wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kabla ya kurejea nyumbani mwaka 2016, kundi lake la waasi la FNL lilitia saini mkataba wa amani na serikali ya Bujumbura, lakini mwaka huu 2020 alitoweka tena kwenda mafichoni akihofia kukamatwa kwa madai kuwa alikuwa anapanga kuifanya nchi kutotawalika. Hata hivyo, mwaka 2015 alichaguliwa spika wa bunge la Burundi na kuanza kuonesha nia ya kuongoza taifa hilo la Afrika ya Kati. Rwasa anatarajiwa kupata ushindani kutoka kwa mgombea wa chama tawala CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye, mshirika wa karibu wa Rais Pierre Nkurunziza ambaye hatowania urais baada ya kuongoza nchi hiyo kwa mihula mitatu. Asante, endelea kufuatilia Matiya TV kupata habari motomoto kutoka katika kona ya ulimwenguni. Mimi ni Yasinta Lisu, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.